Kwa hiyo bado umeamua kusimamia msimamo wako wa kipuuzi?
Kabisa, siwezi kuacha upuuzi unaonipa furaha.
Vizuri sana mwanangu, basi ni hivi, uache kutumia mali zangu.
Nawezaje kuacha kutumia wakati mimi ndo mtoto pekee?
We sio mtoto tena, kama umeamua tukuheshimu kwenye maamuzi yako, nayo heshimu yangu.
Kisa Fatma tu.
Sitaki kujua kama yeye ndo sababu. Nachotaka utafute vyako na mkeo.
Sawa, sitotumia chochote kuanzia sasa.
Safi sana, na hivyo ndo mwanaume unapaswa kuwa.
Hata huwezi kunikomoa Fatma, hajapenda pesa kutoka kwangu.
Bibi, asante sana. Naona hivi karibuni nitakuwa malikia.
Mjukuu wangu, hata nikifa kwa sasa nitakufa kwa amani.
Juma ananisikiliza sana sasa hivi, amekuwa chini yangu.
Kosa ambalo hupaswi kufanya kwa sasa ni kumpenda.
Fatma.
Mimi nilimuua babu yako angali namuhitaji, ndo nikawa malikia.
Bibi, mbona kama una wasiwasi na mimi wala hata simpendi. Ninakuahidi bibi, lazima tule nyama ya Juma.
Na hivyo ndivyo nataka kusikia kutoka kwako.
Fatma, tangu jana upokei simu yangu. Nilikuja hadi kwako, sijui ulilala. Niliita sana.
Pole mume wangu, jana nililala mapema sana, nilichoka mno, usingizi ukanipitia.
Sawa basi, nilitaka tu ujue kuwa nakupenda. Nilikuwa beach usiku kucha, hata sikurudi nyumbani.
Jamani, natamani tungekuwa hapo tukitazama utulivu wa maji, ila siku nyingine tutakuwa wote.
Fatma, unanifanya nijihisi dume la mbegu kweli. Kumbe kupendwa raha hivi, na hamkuniambia.
Ni raha sana, hasa ukimpata anayekupenda kweli. Nakupenda sana Juma. Samahani sana kwa usumbufu ulioupata pale kwenye ATM. Kuna restriction maalum iliyowekwa recently. Umezuiwa temporarily kufanya withdrawals or any form of transaction.
Yeah.
Lakini kwa sasa hatuwezi kuondoa zuio hilo bila approval ya waliowasilisha oda hiyo. Samiri, nataka ushike majukumu yote na uwe msimamizi wa hilo duka. Simtaki Juma hapo kuanzia leo.
Sawa boss, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoagiza. Kumbe plani yako ilikuwa kubwa sana. Unafanya mambo kama sio mama yangu uliyenizaa.
Kwani niliposema usitumie mali zangu ulihisi ni magari tu? Nilimaanisha sasampa pia.
Sasa unapozuia nisitoe pesa kwenye akaunti, unafikiri mimi nitaishi vipi?
Mbona unaanza kutia huruma haraka hivi? Kama ni mpira ndo kwanza kipindi cha kwanza.
Sawa, fanya vyovyote unapotaka, ila kama wewe ulimvumilia baba, basi hata Fatma atanivumilia tu.
Hivi wewe unafikiri Fatma atakuvumilia kwa sababu anakupenda? Labda kama kuna kitu sirini.
Juma, mama yako amesema hataki kukuona tena hapa dukani. Kuanzia leo mimi ndo msimamizi mkuu. Ni sawa, nimeelewa. Ila Samiri, Naomba unishauri kitu ndugu yangu. Hivi familia yako inakuingilia kwenye masuala yako ya mahusiano? Kwani bado kuna mvutano kuhusu Fatima?
Na ndiyo maana unaona amenizuia kuendelea na biashara hapa.
Sasa wewe umeamua nini mpaka sasa, au umekubali upotezee kila kitu?
Yaani kiukweli nipo radhi kupoteza chochote kwa ajili ya Fatima. Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Yaani upoteze hadhi na heshima yako kisa Fatima.
Hivi umewahi kupenda kweli? Na nani aliwaambia kuwa mapenzi ni utajiri? Acha kujidanganya. Penzi lolote linahitaji pesa ili liweze kushamili. Fatima hawezi kubali umaskini.
Fatima ndo kama hivyo nilivyokuambia, amenipokonya kila kitu na wamezuia akaunti yangu.
Juma, hata ukipoteza macho, mikono na kila kitu bado nitakupenda. Pesa sio kitu kwangu.
Ndio maana nikasema ni mwanaume mwenye bahati. Mbali na uzuri ulionao, una true love.
Asante. Ila ngoja nikuulize, katika maisha yako umeshawahi kutamani kumuua aliyekukosea?
Ndiyo, nimewahi, ila hasira ikiisha najutia kwa nini niliwaza vibaya. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nilitaka tu kujua unawaza nini kuhusu familia yako, ila nikuombe kitu tafadhali, na usinikatalie.
Huwezi kulazimisha moyo usiotaka, huwezi kuvuna kwenye shamba la jirani. Wivu ukikuchoma, utachoma roho yako, na penzi la wengine litazidi kung'aa. Wacheni wapendane.